Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umepigwa katika dimba la KMC, uwanja ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam. Wenyeji wa mchezo wakiwa Simba Sports Club wakiwakaribisha wageni wao JKT Tanzania, na mchezo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na pointi tatu muhimu na bao moja, bao ambalo limefungwa dakika za nyongeza mara baada ya dakika 90 kuwa zimekamilika, na bao limepatikana dakika ya 95 ya mchezo mara baada ya dakika za nyongeza kuwa zimeongezwa, na ni mkwaju wa penalti uliopigwa mara baada ya Shomari Kapombe Show Me The Way kuchezewa mazambi katika boksi la mpinzani, na Jean Charles Ahoua akaenda kupiga penalti na kuiandikia Simba bao pekee na bao la ushindi katika dimba la KMC, na hivyo Simba Sports Club kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu. Lakini ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli katika mechi hii ya leo. JKT walikuwa wako vizuri katika kila hatua na mara mashambulizi yalipokuwa yakifanyika katika lango lao. Na kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids kilichoanza leo, golini alianza Musa Kamara Pimpin, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, Abdulrazaki Hamza, Che Malone Fondoh, Fabrice Luamba Ngoma, Awesu Ali Awesu, Debora Fernandez, Lionel Christian Ateba, Elie Mpanzu pamoja na Ladack Juma Chasambi. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club katika mchezo huu wa leo. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa performance ambayo ameonyesha Simba katika mchezo huu wa leo? Shuka pale kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mtazamo wako katika kikosi cha Msimbazi katika siku hii ya leo na katika mechi hii ambayo wameshinda na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Shuka pale kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.